Apewe sifa. Karibuni katika wasaa huu wa kujifunza neno la Mungu pamoja na maombi. Leo tuna somo zuri lenye kichwa kinachosema kinachomfanya Mungu ajibu maombi yako. Kinachomfanya Mungu ajibu maombi yako. Basi tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru sana kwa wasaa mwingine tena uliotupatia kuja miguuni pako, jina lako lihimidiwe. Katika somo la leo tunamhitaji sana Roho yako Mtakatifu ili atufunurie na tukapate kuelewa na hatimaye tukaingie kazini kwa ajili ya kufanyia mazoezi imani zetu. Asante kwa kuwa pamoja nasi, ni katika Yesu Kristo, amina. Kinachomfanya Mungu ajibu maombi yako. Kumbe mara nyingi na mara kadhaa watu wengi wameomba wakitegemea majibu fulani ya maombi yao, lakini kinachoshangaza ni kwamba hawaoni matokeo au majibu ya kile walichokitarajia au walichoomba. Mara nyingi wanahisi labda ahadi za Mungu ni za uongo, labda neno la Mungu linasema uongo, lakini ukweli ni kwamba Mungu hajawahi kusema uongo, wala ahadi zake sio uongo. Mahali fulani katika Zaburi ya 100 ile 38 fungu la pili, mahali fulani ameandika kwamba ahadi ya Mungu ameifanya kuwa kuu kuzidi jina lake, yani kuliko jina lake. Hili fungu pia linanitia moyo kwamba kumbe Mungu neno lake ni kuu kuzidi hata jina lake, ahadi zake ni kuu kuzidi hata jina lake. Kwa maana hiyo sasa, yaweza kuwa kuna mahali fulani mimi na wewe tunakosea tunapokuwa kwenye maombi. Je, tuangalie ni kipi sasa ambacho kinamfanya Mungu ajibu maombi yako? Kinachomfanya Mungu ajibu maombi yako sio utakatifu wako. Jambo la kwanza, watu wengi tunakosea, tunahisi kwamba tuna cha kufanya chochote ili kusudi Mungu ajibu maombi. Lasha! Kinachomfanya Mungu ajibu maombi yako sio utakatifu wako, sio kwamba tutende dhambi. Simaanishi kwamba watu watende dhambi. Tunapaswa kuelewa kuwa Mungu ameweka kanuni na taratibu za kujibu maombi yetu. Yeyote anayefuata kanuni hizo na taratibu hizo lazima apokee matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio watu wengi wanashindwa kuelewa hapa ni kwamba Mungu ameweka kanuni na taratibu, yeyote anayezifuata, haimaanishi ni Mkristo au ni mpagani, ila yeyote anayefuata hizi kanuni anapokea matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kumbe unapokuwa naomba, yapaswa utambue na kuelewa kwamba kuna baadhi ya kanuni ambazo Mungu ameweka ili kusudi tupokee majibu yetu. Unapokosea hizo kanuni, huwezi ukapata majibu. Kanuni ya kwanza ni imani. Waebrania 11 ile fungu la kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi tunashindwa kuelewa. Anasema kwamba imani ni kuwa na uhakika, yani assurance kwamba ni lazima hiki kitu kitokee. Na mara nyingi nimeshangaa unaposoma Biblia, Mungu anatamani tuvione vitu vimeshatokea ndivyo tuvipate. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba una imani wakati huku bado una mashaka moyoni. Tunaweza kusema imani ni tumaini thabiti na la utii katika uhalisia wake, uhalisi, yani ni tumaini thabiti. Huwezi kusema una imani kwa Mungu wakati bado huku kuna vitu bado unavitilia shaka. Yaani imani inamuona Mungu, inaona kitu unacho mkononi wakati bado hauna. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani bila kuwa na imani, katika ile Waebrania 11 fungu la 6 anasema haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake ni kwamba imani haina kitu mbadala. Siku zote imani halisi kwa Mungu inafanya mambo ya ajabu mno. Kila unachokitaka chochote kimefungwa kwenye package ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kama watoto wa Mungu tungeelewa kwamba chochote tunachokitaka kiko Kipo tayari, ila kimefungwa kwenye pakeji ya imani. Kazi ni moja, ni kwenda kufungua pakeji ya imani ili upokee zawadi yako, upokee uponyaji wako, upokee uchumi wako, upokee ndoa yako, upokee chochote unachokihitaji kipo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Mathayo 17 fungu la 20 anasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Mungu anaposema mlima, amaanishi mlima physical, anamaanisha matatizo, changamoto, chochote ambacho kwako umekuona ni mlima kukipata, anasema hakuna kinachoshindikana. Sikiliza, Mungu hapa hajasema kwamba tuombe. Bwana Yesu apewe sifa. Hajasema tusali, anachokisema ni kwamba yeyote atakayekuwa na imani hataamuru. Kumbe kuna vitu vingine sio vya kuomba, ni vya kuamuru. Shida yetu ni kwamba tuna upungufu wa imani. Sikiliza, unanisikiliza, ni kwamba unajichelewesha wewe mwenyewe kupokea uponyaji, unajichelewesha wewe mwenyewe kupokea mambo makubwa ya ajabu mno. Pastor, je, mara nyingi unakazia sana maswala haya. Je, Mungu ni kweli anakutendea hata na wewe? Sikiliza, hata mimi kuna vitu Mungu ananitendea hadi ninashangaa. Hata katika swala langu la ndoa, muda nafunga ndoa, sikuwa na chochote, lakini niliposonga mbele kwa imani, ninamwangalia Yesu, siangalii chochote, Mungu alinitendea makubwa. Haleluya. Imani ni ufunguo wa kupokea vitu kutoka katika ulimwengu wa kiroho na kuvitumia katika ulimwengu wa kimwili. Ikiwa unahitaji ufunguo katika ulimwengu wa kiroho, ni lazima utumie imani. Hakuna jambo lolote ambalo imani inashindwa kabisa. Hakuna jambo lolote ambalo imani inashindwa. William G. Johnson, mwalimu na mtunzi Marekani, anaeleza kuwa imani ni hatimiliki ya kile tunachotarajia, uhakika wa kile ambacho kwa sasa hatukioni. Yaani anasema imani ni hatimiliki ile ya kile unachotarajia, unakuwa na uhakika japo kitu ukioni. Imani ni zaidi ya hisia. Watu wengi wana hisia, wanahisi ndo imani, lakini imani ni zaidi ya hisia, ni kanuni inayoendelea na kuvuka mipaka ya udhaifu wa hisia za kibinadamu. Imani ni kutenda kile tunachojua kuwa Mungu anataka tutende, japo hatujisikii kukitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unaona kuna kitu unatamani kutenda lakini hujisikii kutenda, lakini unasema Mungu anatamani atukutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, kuna muda unaweza wanafunzi ukaona una ada kabisa, muda wa mtihani ukafika, nenda kwenye chumba cha mtihani, Mungu atakutendea. Sio lazima Mungu alipe ada, sio lazima Mungu alipe ile. Mungu ana njia maelfu za kufanya. Shida yetu ni moja, tumekalili njia moja ambayo tunahitaji Mungu atumie hiyo. Unakosea. Hata mimi mara kadhaa nimefanya majaribio ya imani. Mungu ametumia njia ambazo hata mimi sikuwahi kuzifikiria kabisa, na zilikuwa za maana. Imani bado ina nguvu ile ile. Imani haijapoteza nguvu yake. Ikiwa utatumia imani yako vizuri, chochote unachokitaka kipo. Tumia imani yako kukichukua. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani chochote unachokihitaji kipo, tumia imani yako kuchukua. Shetani anaelewa kwa undani zaidi nguvu ya imani, hivyo anatufanya tusielewe nguvu iliyopo katika imani, kwani anajua tukifahamu tutaangamiza ufalme wake. Kazi ya shetani ni kututia hofu, kututia mashaka, ili tusije tukashambulia ufalme wake, kwa sababu anajua kwamba tukishaelewa nguvu iliyopo katika imani tutaushambulia ufalme wake.
Imani ina uwezo wa kufufua na kuponya magonjwa. Imani haibagui, yoyote anayetumia vizuri ataona mazao yake. Rafiki, imani haibagui. Yeyote anayetumia vizuri ni lazima aone matokeo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 4 fungu la 50 hadi 51 anasema, Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akasadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Alichokifanya alisadiki, sio kwamba alienda kumwambia mtoto wake lasha, ila alipomwambia kwamba nenda, imani yake ilivuka mipaka, akaona uponyaji tayari na alitembea, na ni kweli ilikuwa hivyo. Sikiza rafiki, umechelewa wewe mwenyewe kupokea miujiza. Hakuna kinachomfanya Mungu atabasamu kama mtoto wake kuwa na imani kwa kila jambo. Siku zote imani ina matokeo chanya katika maisha yako, biashara yako. Kamwe usipoteze imani yako kwa Mungu. Haleluya! Imani siyo zana tu, bali ni kanuni inayoongoza vile tunavyoishi maisha yetu mbele za Mungu na mbele za wengine. Haleluya! Imani siyo hisia, imani siyo zana tu, bali ni kanuni inayoongoza maisha yetu ya kila siku tunapoishi mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ukitumia imani yako vizuri, utaweza kupokea mambo ya ajabu, utaweza kuona miujiza ambayo hata ulikuwa hujawahi kutegemea. Katika Wafalme wa Pili 13 fungu la 20 hadi 21, neno la Bwana asema, Elisha akafa na wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Kilichopelekea maiti kufufuka sio mifupa ya Elisha, bali ni imani iliyojengwa kwa Mungu kupitia nabii wa Mungu Elisha. Walikuwa na imani isiyo ya kawaida, kwani waliamini hadi mifupa ya Elisha kuwa inaweza kuleta uhai, kwa sababu Mungu alikuwa amewapa imani, na imani yao ilionekana na kuleta matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatamani kuona watoto wa Mungu tukiwa na imani isiyotikisika, tukiwa na imani isiyoyumba, tukiwa na imani isiyoteteleka, tukiwa na imani isiyo na kikomo, tukiwa na imani isiyoshindwa na lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Imani haiwezi kukua mara moja, ila ni hatua kwa hatua. Usikate tamaa hata kama umetumia imani na mambo hayajatokea. Endelea kuifanyia mazoezi imani yako. Ndugu mnaonisikiliza, ni kwamba imani sio zoezi la mara moja. Imani sio zoezi la siku moja. Imani haiwezi kukua kwa siku moja. Ni lazima tuendelee kuifanyia mazoezi siku baada ya siku, tuendelee kuifanyia mazoezi saa baada ya saa. Kikubwa, hakikisha unatumia imani yako kufanya mambo makubwa. Mungu akubariki. Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ujumbe wa pekee ambao umenena nasi siku ya leo. Jina lako lihimidiwe. Endelea kusema nasi kwa jinsi na kwa namna ajabu sana. Kila hatua, kila saa, kila wakati tunakuhitaji wewe pekee, Mungu wa mbinguni. Endelea kukuza imani zetu, ni katika Yesu Kristo, amina.